Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize na moja ya ujumbe ambao ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada tu ya mambo kuwa shwari kati yake na Diamond Platnumz. Ameweza kuposti moja ya video ambayo nataka nikusogezee, alafu zeni tuje tunukuu alichokiandika Harmonize baada tu ya kupatana na bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz, jambo ambalo limewafurahisha baadhi ya mashabiki, jambo ambalo limewachukiza baadhi ya mashabiki. Harmonize yeye amekuja akaposti video hii hapa.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Naam, naam.
Na fikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo Harmonize Harmonenga ameweza kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Harmonize baada ya kuposti video hiyo ambayo unaitazama hapo, alikuja akatia maneno yake safi kabisa baada ya mambo kuwa shwari na Diamond Platnumz, akisema kwamba Allah, tunakuomba uzipokee funga zetu, utusamee makosa yetu kupitia neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asante Rais wetu kipenzi, Rais Samia Suluhu Hassan kwa mwaliko wako na kutuweka pamoja vijana wako. Was nice meeting you she Nasibu na Shehe Nasibu. You have nice meeting you are Shehe Nasibu. Ilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo Harmonize anayapongeza baada tu ya Rais Samia Suluhu kuwakutanisha pamoja na mambo haya yakaweza kutokea. Wawili hawa wamepatana kwenye iftari ya jana, pale Ikulu. Hii ndio imesababisha haya mambo yote yanayoendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kukutana pale, walisalimiana, wakaombana misamaha, mambo yakawa shwari kabisa, mambo yakawa hivi. Ni kitendo ambacho kimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kitendo ambacho kimewapanikisha sana baadhi ya mashabiki, baadhi ya mabloga, kinaendelea kuwapanikisha kwa sababu walikuwa wanatengeneza pesa kupitia bifu lao. Lakini kwa sasa mambo yatakuwa tofauti kwa sababu wawili hawa wamepatana. Hatuna cha kuwazungumzia kuhusiana na mabifu yao, tutawazungumzia kwa mema yao. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba jamani, sisi mashabiki mnatutangisha tangisha sana. Tuliapa hatutamsamehe Diamond Platnumz kwa sababu wewe umemsamehe, sisi ni kina nani tusimsamehe? Mashabiki wanatangishwa tangishwa sana. Waliapa hawatamsamehe Diamond Platnumz, lakini baada ya Harmonize kumsamehe, wao ni kina nani wasimsamehe? Safi kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa mfano tukaamua Watanzania sote tushikamane na tuposti nyimbo moja, wa Nigeria watatoka kweli, kwa sababu tutakuwa na nguvu kubwa sana. Watanzania, huyu nadhani alikuwa anazungumzia kwenye nyanja kwamba Watanzania tushikamane sisi kama mashabiki, alafu na wasanii washikamane, alafu watengeneze moja ya nyimbo, alafu tuisapoti. Wa Nigeria mbona watakaa? Lakini Baba Levo anaumwa sana sasa hivi baada ya wawili hawa kupatana, kwa sababu kama wamepatana, nahisi ule ugomvi wa Baba Levo pamoja na Harmonize, nadhani Diamond Platnumz atamueleza jambo kwamba msamehe, mbona mimi nimemsamehe hivi na hivi, mambo yataishia kabla hajafika hata mahakamani. Mie nataka nimuone Alikiba na Diamond kwanza. Yeye anataka bifu la Alikiba na Diamond Platnumz liishe. Hicho kitu sasa nafikiria mabloga atapiga kelele sana, kwa sababu nafikiria lile bifu ni ya kutengeneza pesa. Hata hili lilikuwa ni la pesa, ila kwa sababu wamepatana, sisi tunawaunga mikono. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Asante.